Wawakilishi wadi wa kaunti ya Isiolo wanapinga pendekezo la seneta wa kaunti hiyo Fatuma Dullo la kufunga kwa muda hospitali ya rufaa ya Isiolo kwa sababu ya maambukizi ya corona na ukosefu wa vyumba vya wagonjwa mahututi. Kulingana na wanachama wa kamati ya afya ya kaunti hiyo, matamshi ya Fatuma yaliwaogofya wakazi ambao wengi wao wameacha kwenda katika hospitali hiyo kutafuta huduma za matibabu. Hata hivyo, kamati hiyo imekanusha madai hayo hata baada ya watu wawili kufariki akiwemo muuguzi na kwamba hali ni shwari katika hospitali hiyo. Waziri wa afya wa kaunti hiyo Wario Galma anasema kuwa hospitali hiyo sasa ina wataalam 7 wa wagonjwa mahututi na kuwataka wakazi kupuuza matamshi ya wanasiasa.
Weka pesa za ICU wapi? Na mambo mengine ambaye la kuajabisha, situation leo hii katika Isiolo County is very risky, kwa sababu kama saa 6 nimeambiwa ya kwamba kuna mgonjwa ambaye amefariki hapa casualty, na hiyo pia ni highly suspicious kama ni COVID patient. Leo tumezika nurse moja ambaye alikuwa mfanyikazi hapa. That means the whole hospital is not safe.
Leo hii tumeshinda hapa na tunasema ya kwamba hospitali inapeana huduma na watu wasije wakaogopa, waweze kufika hapa ili waweze kupata huduma ya afya ama matibabu.
As leaders, where there are challenges, which we do not deny, we need to come together and get solution to those problems. Because each of the leaders in this county are representing the same people.
Let us follow the procedure. And I believe that we are hiding nothing here. We are talking the truth, and I thought those who think that we are maybe compromised, please visit this facility and prove to yourself. And with that one, you have a reason to say anything that you wish to say.